Tazama Yesu uishie milele, imefika wakati wa kukutolea sasa. Hapa ndipo palipo na ile mtihani ya kwamba ni nani anayekupenda zaidi na ni yupi anayekupenda kwa mdomo bali si kwa roho. Sababu inapofika mahali pa matoleo ndio wengine huanguka, lakini sitaki mmoja hapo aanguke, watu wakaweze kusimama naye ili hiyo sadaka yake ikuwe manukato mbele zako. Anapotoa Bwana akabarikiwe, anapotoa ukamjaze nguvu. Tazama sasa, nabariki huo mkono ulionyosha bahasha, nabariki huo mkono ulioinua fungu la kumi, nabariki huo mkono ulioinua nadhiri, nabariki huo mkono ulioinua dhabihu kwa ajili ya kwenda kujenga mahali kwake, nainua mkono kwa ajili ya kwenda kufungulisha biashara, nainua mkono kwa ajili ya ndoa yake, nainua mikono kwa ajili ya masomo ya mtoto wake, na nabariki huo mkono kwa ajili ya huduma yake, na bariki huo mkono Baba kwa ajili ya kila tamanio analokutolea. Kuna wengine wanadai uzima na afya, kuna wengine wanadai uponyaji, kuna wengine wanadai watoto, kuna wengine wanadai kazi, wengine wanadai huduma zao, wengine wanadai ndoa yao, wengine wanadai haki zao waliodhulumiwa, wengine wanadai Baba wa vile walivyodanganywa. Yesu wangu, ukajibu kila ombi la mioyo yao. Wacha Yesu sasa tunapokutolea dhabihu hii ikanene mbele zako, ikanene Baba yangu kama ilivyonena kwa wengine waliokutolea Baba ukawabariki, waliokutolea ukawafungulia milango, waliokutolea ukawaonyesha miujiza yako. Nasi Yesu tunakutolea Baba, Yesu tunakutolea Bwana, tunakutolea huyo mama anakutolea, huyo kijana anakutolea, huyo mzee anakutolea, huyo mtoto anakutolea. Wacha ukabariki, wacha ukabariki Baba, ukabariki Bwana. Na kuna yule hana siku ya leo, wacha Mungu Baba yangu vile moyo wake ameutoa kwako, ukafanyike kuwa sadaka, ukafanyike kuwa sadaka iliyo hai, ukafanyike kuwa sadaka, ukafanyike kwa maana hana, wacha roho yake ikafanyike sadaka, na yule ambaye ako nacho roho yake ifanyike sadaka, na kila anachokitoa pia kikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu ukanene mambo mazuri kwa hiyo sadaka Baba, Baba ukanene mambo mazuri ya kumfanya mtoto wako anafurahikia, kwa maana amekutolea naye amepokea kile ulichokitolea, kile alichotoa, wacha kikazidishiwe. Huo mkono ukienda kunyosha kwa hiyo madhabahu Baba, usiwahi kupungukiwa, asiwahi kukosa chakula, asiwahi kukosa mavazi, asiwahi kukosa kunywa maji. Baba yangu kaweze kumpatia katika jina la Yesu Kristo. Usiwahi kukosa kujenga, asiwahi kukosa kuendelea, asiwahi kukosa kufanya biashara, asiwahi kukosa matumaini yako, matunda yako, asiwahi kukosa, kwa maana anayekutolea katika madhabahu hubarikiwa na hubaki na ushuhuda, kwa maana Mungu alienda kutenda. Anayetoa kwa ajili ya mtoto wake ambaye hayuko hapa, yuko nchi za nje, ambaye hayuko hapa, yuko boarding, ambaye hayuko hapa, yuko manyumbani, ambaye hayuko hapa, yuko huko, wengine wanasoma, ambaye hayuko hapa, wako huko manyumbani, ama haijalishi ni mahali gani ambapo tu moyo wako umeazimia ya kwamba ninatoa hii sadaka kwa ajili ya familia yangu na nyumba yangu na watoto wangu na kwa ajili ya maisha yangu, Mungu akaweze kunibariki. Basi ukatende hivyo sawa sawa na mapenzi yako, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Asante. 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 Haya, endelea keyboard. Itabidi hii laini moja ngoja. Hii ya huku ije na hii ya huku ije. Huwa mnapishana vibaya. Hii hapa ije huku, hii hapa ije. Ikimaliza hii inuke na hii inuke. Sawa? Haya, tuanze na hapa. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Siwezi peke yangu, naomba nitembee na wewe milele. Ni wewe, naomba nitembee na wewe milele. Milima yote naomba nitembee na Aye, nitembee na wewe. Aya, nitembee na wewe. Baba yangu wanishangaza Baba ye. Baba yangu wanishangaza Yesu. Yale unatenda Baba wanishangaza Yawe.
Monica Mudoko. Timothy Musungu. Twende. Kabisa. Wengi ndio leo. Mama Tesi. Leo, leo ni leo. Cheza tu. Wewe. Wacha washinde wenyewe. Niliwaambia nina mchezaji keyboard wa simu.